Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba Mwenyezi, tuko mbele yako siku hii ya leo Jumanne, wiki ya tatu ya Pasaka. Tunasema ni asante kwa yote ambayo umetujalia. Tunakuomba uwe pamoja na sisi siku hii yote, hata wale ambao ni wagonjwa, wale wanaopitia magumu, Mwenyezi Mungu tunakukabidhi. Wenye njaa, wafungwa, refugees, wote Mwenyezi Mungu tunakuomba uwe pamoja nao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa Mkristu, karibu kwa tafakari yetu ya leo Jumanne ya wiki ya tatu ya Pasaka. Na tunaanza kwanza kwa kusikiliza Injili ya Yohane 6 mstari wa 30 hadi 35. Yohane 6 mstari wa 30 hadi 35, na ninasoma. Hapo wakamwambia, utafanya ishara gani ili tuione tupate kukuamini? Utafanya kitu gani? Wazee wetu walikula mana kutoka jangwani, kama yasemavyo maandiko, aliwalisha mkate kutoka mbinguni. Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, Mose hakuwapeni mkate kutoka mbinguni. Baba yangu ndiye awapaye ninyi mkate wa kweli kutoka mbinguni. Maana mkate wa Mungu ni yule ashukaye kutoka mbinguni na aupae ulimwengu uhai. Basi wakamwambia, Bwana, tupe daima mkate huo. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uhai. Anayekuja kwangu hataona njaa, anayeniamini hataona kiu kamwe. Neno la Mungu. Sifa kwako, e Kristo. Mpendwa Mkristu, hilo basi ndilo somo letu la leo la Injili. Na kabla tujaangalia mambo ya Injili, jana tuliendelea kusoma Matendo ya Mitume, na leo bado tunasikiliza hata ingawa tujasoma Matendo ya Mitume, jinsi Stefano alivyohubiri kwa nguvu bila uoga wowote, na anaendelea na mafundisho yake ya nguvu kwa nguvu zaidi, na amehubiri na amewagusa viongozi na wale wote ambao wanahusika na mambo ya dini huko wa Wayahudi, na amewaambia nyinyi ni nyinyi ambao mmejiletea shida kwa sababu mlimuua yule nabii aliyetumwa na Mungu kuja hapa duniani, mwana wa Mungu mmemuua. Na alipokuwa na hubiri hakuogopa, na alipotaja mwana wa Mungu walisikia wamepenywa roho zao, na ndio tunasikia kwamba walimrukia, wakamtoa nguo, wakamvuruta, wakaenda kumsulubisha, kumpiga kwa mawe. Walimpiga kwa mawe kwa sababu aliongea ukweli, na ukweli uliwauma. Na ndio sababu walimuua huyu Stefano, na hakuwa ametenda kosa lolote. Kosa lake lilikuwa kuhubiri ukweli, na aliguza nyoyo zao na ukweli ukawaumiza, na ndio sababu walimuua Stefano kwa kumpiga mawe. Akawa shahidi wa kwanza kufa kwa sababu ya dini ya Kikristo. Stefano, kuna mambo mawili tunaona. Stefano hakuogopa. Stefano hakuwa revenge. Stefano alisema, aliangalia juu kabla hajakufa. Na alipoangalia juu akasema, namuona Mungu, naona mwana wa Mungu, na ufalme wa mbinguni unafunguliwa. Na baada ya kuona kwamba mbingu zilifunguliwa, alisema amewasamehe watesi wake na mikononi mwa Mungu apokee roho yake.
Tunaona jinsi Kristo alivyokufa, Stefano naye ndivyo alivyokufa. Aliwasamehe na alisema pia mbingu zifunguliwe aingie mbinguni. Ndugu zangu, Stefano akafa shahidi kama tulivyoangalia katika mahubiri ya jana, hakuwa ametenda kosa lolote. Na wewe na mimi mara nyingi tunamsaliti Kristo. Sisi labda ni wao wenye kumua Kristo, wenye kumua Stefano kwa mawe. Ni mara ngapi labda tunarushia wengine mawe, kuongea vibaya juu ya wengine, kuwasaliti wengine, kwenda kinyume na mafundisho ya Yesu Kristo, tunamrushia Yesu mawe. Tuwe kama Stefano aliyesimama imara. Tuwe kama Stefano ambaye aliongea ukweli na hakuita ukweli uongo, ama hakuita uongo ukweli. Alisimama imara. Na Stefano aliwasamehe watesi wake. Wewe labda na mimi tuna maadui wengi na tumekataa kuwasamehe maadui wetu. Stefano ametupa mfano mzuri wa kuwasamehe maadui wetu, hata kama ametutendea nini. Kama Kristo msalabani aliweza kusema Bwana uwasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Hata sisi tumwendee Yesu Kristo leo, tumwambie tusamehe makosa yetu, na sisi tuwe tayari kuwasamehe wale ambao ni watesi wetu, na tuwe tayari kufa kwa sababu ya Yesu Kristo. Tuwe tayari kumwaga damu yetu kwa kusimamia ukweli na kwa kutetea kweli. Injili ya leo nayo tunasikia Yesu anasema yeye ndiye mkate wa uzima. Jana tulisikia wale watu ambao walikuwa wanamtafuta Yesu kwa sababu Yesu alisema mnitafuti kwa sababu mnataka kuona chochote, kwa sababu mlikula mkashiba, mnataka niwapatie mkate. Yesu mwenyewe anawaambia yeye ni mkate wa uzima, na hawajaelewa kwa sababu wanaanza kusema Musa aliwapa mana wakiwa jangwani, na Yesu anawaambia la, Musa hakuwapa mana. Musa aliwapa mana ambayo Mungu Mwenyezi alikuwa ameleta. Ni Mungu aliwapa watu mana kutoka mbinguni. Na Yesu anasema yeye ametumwa na Mungu, yeye ndiye mkate wa uzima na ametumwa na Mungu kutoka mbinguni ili watu wakila mwili wake na kunywa damu yake wapate uzima wa milele. Yesu ndiye mkate wa uzima. He is the bread of life. Na sisi lazima tuwe na njaa na kiu ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atapata uzima wa milele kulingana na Yesu. Nasi lazima tuwe na njaa na kiu, sio ya mkate, chakula ya hapa duniani. Tulisema jana, hii chakula ya hapa duniani, mkate wa hapa duniani tunakula na tunatoa, lakini tukila mwili wa Yesu Kristu na damu yake tunapata nguvu ya mwili. Hatukui maskeleton kimwili, tunakuwa na nguvu ya mwili, tunakuwa na nguvu ya kiroho. Sisi tunapata, tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, tunapata nguvu ya Kikristu ya mwili na nguvu ya kiroho tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, kwa sababu Kristu yeye mwenyewe ametuambia yeye ndiye mkate, yeye ndiye chakula chetu, na sisi lazima tutafute chakula hiki ambaye ni Yesu Kristu, mwili wake na damu yake. Na kwa hivyo sisi tunapokuwa na njaa ya chakula cha hapa kawaida, tunakula, tunashiba na tunasahau mambo mengine. Sisi tunajiuliza swali, ni njaa gani huwa niko nayo? Je, ni njaa ya chakula ya hapa duniani? Je, ni kiu ya vitu vya hapa duniani? Njaa na kiu ya vitu vya hapa duniani ni temporary, ni temporary kabisa. Na hata tukila, kesho yake tuna njaa, kesho yake tuna kiu. Tujiulize, ni njaa gani wewe Mkristo uko nayo?
Ni kiu gani wewe Mkristo uko nayo? Je, ni njaa na kiu ya kiroho au ni njaa na kiu ya vitu vya dunia hii ambavyo ni vya kwisha? Ukila na kunywa vitu vya dunia hii vinakwisha, kesho yake bado unatamani. Tuombe Yesu mwenyewe chakula chetu cha uzima aweze kutuingia, tuweze kumshiriki na aweze kutusaidia tuweze kushiriki Ekaristi Takatifu kila siku. Na sisi Kristo ametualika leo tuweze kwenda kwake. Yeye ndiye hutupatia chakula, yeye ndiye hutupatia kinywaji, na kwa hivyo tumwendee Kristu atupe kile ambacho tunahitaji. Mahitaji ya kila siku ndiyo tutamwendea atupe, lakini cha muhimu ni yeye mwenyewe aingie ndani yetu katika maisha yetu. Tunao mwili wake ambao tunakula tukiwa hapa duniani. Tuko safarini, na kama vile Wakristo na kama vile Wayahudi walivyokula karamu ya mwisho wakiwa safarini, hata sisi tuko safarini. Safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Na tunahitaji nini? Chakula. Chakula ambacho kitatupatia physical strength, chakula ambacho kitatupatia nini? Spiritual strength tukitoka hapa duniani. Na ndio hii chakula Yesu ambayo ametuachia, Ekaristi Takatifu, tuweze kula mwili wake ambao unatupatia maisha. Maisha inahitaji nini? Sustenance. Maisha inahitaji nini? Ni kama gari inahitaji mafuta, inahitaji petroli. Na hata sisi tunahitaji Yesu, mwili wake. Kwa sababu mwili wake unatuongezea maisha marefu, maisha ama nguvu. Mwili wa Kristo unatupatia nini? Unatufanya tuwe na good relationship between us and God. Yaani tunaishi vizuri. Tunaposhiriki Ekaristi tunakuwa na uhusiano mwema kati yetu na Yesu Kristo, kwa sababu Kristo anatuunganisha sisi na yeye. Na kwa hivyo ndugu zangu, dada yangu, leo basi Kristo anatuambia yeye tunaposhiriki mwili wake hatutapata njaa. Tunaposhiriki mwili wa Kristo hatupati njaa tena, kwa sababu yeye yuko ndani yetu. Na yeye kama mkate ni tofauti na mikate ya kawaida. Tumuombe Yesu Kristo ambaye yeye ni mkate wetu atusaidie. Na hasa tukiwa hapa safarini, tujitayarishe kupokea Ekaristi kila siku tukiweza. Na tuwe na imani ati ni Kristo tunayempokea katika Ekaristi. Na wewe ambaye Mkristo haupokei Ekaristi, mahali popote upo, ni nini ambacho kinakufanya usipokee? Ni kifuli gani ambacho umeweka ukajifunga kwamba hupokei Ekaristi? Unajitahidi kutoa hicho kifungo ama mlango huo ambao umefunga na upokee Ekaristi. Na kwa hivyo tuombe, wewe ambaye hupokei wakati hata wa misa, kama kweli kuna sababu kubwa ambayo inakufanya usipokee, lakini upokee kwa imani. Kuna wale wengi ambao mko nyumbani kwa sababu ya hii corona, wakati wa misa upokee kwa imani, upokee kwa tamaa, na useme mimi nampokea Yesu Kristu ndani ya maisha yangu aweze kunitawala. Tuombe ili kila siku tuwe na imani katika Ekaristi Takatifu. Tutembelee Ekaristi Takatifu katika makanisa yetu, na tujue kwamba ni Yesu tunaongea na yeye katika mwili wake na damu yake. Tumuombe Yesu pia huruma. Mara nyingi tumepokea Ekaristi Takatifu tukiwa na roho sio safi, ili Mwenyezi Mungu atuonekanie na atuhurumie. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.